Fahyma amekubali yote yaliyotokea, pamoja na kuachana na baba wa mtoto wake Rayvanny, ambaye ameamua kujituliza kwenye huba la binti wa Kajala, Paula. Mama Jayden amepiga moyo konde na kusonga mbele na maisha yake. Na sasa anataka kuwapa moyo wengine wanaopitia magumu, si tu yanayotokana na mapenzi, bali maisha ya kawaida. Mrembo huyo ameweka ujumbe huu kwenye Insta story. Katika vipindi vyote vya maisha yako, hakikisha kipindi cha tabu unamshukuru Mungu zaidi ya kumuomba na kuhuzunika. Ni kipindi hiki utamjua rafiki au ndugu wa ukweli. Hiyo ni zawadi na ufunuo Mungu anakupa ili kipindi hicho kikipita uwe makini. Makini na wale utakaowaamini na utakaotumia muda wako pamoja nao, na makini kutorudi nyuma kwenye maamuzi na matendo yako. Hakuna kipindi kinachodumu milele katika maisha. Yote ni mapito, kama tu ilivyo jana, hata leo ikifika, kesho itakuwa mapito. Tujifunze kukubali hali mbalimbali na kushukuru kipindi cha tabu kama tu cha mafanikio, maana yote ni mitihani. Kiukweli kabisa, mafanikio ni mtihani mkubwa kuliko kufeli. La msingi ni kuangalia waliokuzunguka kabla na wakati wa vipindi hivyo. Nothing is permanent. Watu wanabadilika kuliko misimu ya hali ya hewa. La msingi usihuzunike, ukasahau kushukuru. Ukishapata utajua it was a golden opportunity, golden lessons, and what you are left with is real golden people, not plated. Well, unaonaje ushauri wa Fahyma? Tupia komenti yako hapo chini ili tuende sawa.